Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Wallahi ni masikitiko ndani ya pwani hii makubwa sana kwa viongozi tulionao. Mimi nasema viongozi tulionao ni viongozi watufanyia sisi biashara na kuangalia maslahi yao, lakini si viongozi wa kuangalia wananchi wao, kwa sababu tumeona Kwale, Raila Odinga mara ya kwanza alipoenda Kwale kipindi cha Uhuru alichapwa kule eneo la wapi, Kinango. Kwa sababu ya nini? Kauli zake Raila Odinga za kukejeli wananchi wa pwani. Juzi yale yote aliyomzungumzia Mheshimiwa Achani na wabunge wa pwani wote wako pale wa chama cha ODM, hususan gavana wa Mombasa, kina Mama Zamzam, spika Bwana Issa Boy, wanashabikia hadhi ya mwanamke inavyoshushwa ama mke wa mtu inavyoshushwa na Raila Odinga. Wao wanapiga makofi, wanashabikia ujinga. Lau kama ingekuwa ni bara, Raila Odinga ashawahi kuyazungumza maneno kama yale eneo lake ama kule eneo la Mount Kenya. Sasa leo viongozi tulionao, si mara ya kwanza Raila Odinga kuwatusi viongozi wetu sisi wa pwani. Alafu viongozi wanashabikia ujinga walionao. Sasa viongozi gani tulionao mwatukanwa nyinyi mwapiga makofi? Viongozi gani? Leo Bi Achani anavyotukanwa nyinyi mko pale pale, hamwezi kumwambia huko usiende hapo. Lakini nyinyi mwashabikia ujinga. Nyinyi akili zenu ziko wapi nyinyi? Kwa Raila tu mumerogwa nyinyi na Raila. Alafu Mheshimiwa Abdul Swamad anayozungumza yaingia akilini. Ndugu zanguni, wewe umemtembelea mgonjwa kwenda kumwangalia mgonjwa hali yake, wewe mgonjwa wampatia yule aliyekuja kuangalia, wampatia tikiti. Uliona dunia gani? Leo Raila Odinga alipokuja hapa Mwambao kwa ziara yake ya wiki moja, tumfaidika na nini? Bali isipokuwa anchukua pesa. Kila kitu alichofanyiwa mfanyiwa na wabunge wetu, pesa za kaunti, pesa za wapi, pesa za wabunge mifukoni. Kwa sababu Raila anapokuja hapa wabunge wote huwa hawana raha, kwa sababu anajua ni pesa za toka. Leo Mheshimiwa Abdul Swamad amwambia Raila, hii kaunti hii, kaunti yako, sijui nini, kaunti hii Raila nituletea pesa ngapi kuendeleza vijana wetu? Raila nileta nini isipokuwa nyinyi ndio mnampatia Raila? Mwatuzidishia umaskini. Ndio ngawaambia chama cha ODM ndani ya Mombasa ama ndani ya pwani inastahili wananchi wa Mombasa wakikataa hiki chama. Si chama hiki, ni chama cha kuwafanyia wananchi biashara. Lao kama ingekuwa ni chama cha kikweli kweli, wananchi ingekuwa wajikomboa. Leo angalieni kauli ya Harub Khatri alivyozungumza kwamba wanachama wetu, wanachama wenu gani ambao hamwapati basari? Wewe Harub, wanachama gani na basari mwazitoa kwa wanachama wenu wa ODM? Kama ambaye hii haina upinzani. Leo mwatuambia nini wewe Harub? Na nyinyi ndio mnaotengeneza bajeti yote hapo ndani ya bunge la kaunti. Leo wazungumza upuuzi gani wewe Harub? Huu wako unazungumza huingia akilini hata mwendazimu kama ambaye hukusoma wewe Harub. Ati basari mwapatia watu sasa kazi pia sisi tunajua kazi Mombasa yangu huko mwapatia watu wa ODM. Kwani na hajui? Wewe Harub wafikiria nini? Fikiria jambo kwanza ndio uzungumze. Wewe Harub, sio fresh Raila tu. Sisi tunawaambia ya kwamba yale yote yaliyotokea Changamwe ni sawa kwa serikali, ni sawa. Tunaunga mkono ubomoaji uliofanywa Changamwe. Kwa sababu kama leo ungekuwa kuna uchungu nyinyi kina Mama Zamzam, mimi nilishangaa kuona klipu yako Mama Zamzam apiga kelele kama ambao umewekwa moto kichwani. Kwa sababu kule Kibos zilipovunjwa zile nyumba za ndugu zetu Wanubi mpaka misikiti, hatukuona Raila wala wewe Mama Zamzam ukizungumzia hata nyumba ya Mungu ikibomolewa kule Kibos. Leo wazungumza Changamwe, mimi nitaka nyumba za Chuda zibomolewe. Ruto, bomoa nyumba za Chuda, ndizo ziko hali mbaya sana. Nyumba za Chuda zibomolewe, tuangalie jua litokee huku lende huku. Hii ni mradi wa serikali, si mradi wa Ruto, wala Ruto hata kuja kaa huku. Leo Mama Zamzam unazungumza nini wewe?
Wewe angalia kaunti yako imekushinda Mama Zamzam. Leo angalia siku ya Ijumaa, omba omba kina mama wanavyoteseka ndani ya Mombasa. Leo hata basari hizo pesa za ngafu umetoa kikabila kumfurahisha Raila Odinga. Wewe Mama Zamzam, watuambia nini? Na Raila unapofanya vile huwa unamfurahisha kwa sababu jamii yake ndio unaifanya itutawale sisi, wewe Mama Zamzam. Lakini wenyeji kwa nini huwapatii? Huwapatia jamii yako kwa sababu wewe ni jamii ya Raila moja kwa moja. Na mimi nakwambia Bwana William Ruto, toa mkono wa chuma. Mama Zamzam ameanza kutoa mkono. Ruto, toa mkono kwa huyu mama, kwa sababu haya anayozungumza hayatuingia akilini, yuaimba ngojera. Kitu chengine ndugu zanguni, kwa MD wa Coast Water Bwana Fara, Bwana Fara MD, tumeona mradi wa sewage ndani ya airport Port Reitz uligharimu 600 million. Kwa nini umefeli Bwana Fara? Tuelezee hizi 600 million Bwana Fara zimeenda wapi? Na huu mradi kwa nini umesimama Bwana Fara? 600 million. Mradi huu leo mashimo yanafunikwa na takataka. Wewe MD Bwana Fara, si tu hapa kwetu Sportsman tuna takriban miezi 4 miezi 6 hatuna maji, na matangi ya maji yako hapa hapa unapajua wewe Fara. Kwa nini sisi wenyewe hapa tupati maji na maji yanatoka hapa na kuja town center, hapa hatuna maji? Kuna discrimination gani? Ama ni biashara gani mnaoifanya hapa wenyeji wakose maji hapa, maji hapampiwa yaje town? Kwa nini Bwana Fara? Kama si cartels mnauza maji, tutasema hivyo, mnauza maji wenyeji hapa waumie. Leo kama maji hapa hakuna, Makande maji yako. Kwa nini? Wewe Fara tuambie. Kitu chengine bado iko pale pale. Tuko pale pale kwa Waziri Osman. Kwa Waziri Osman tumekwambia juzi, Waziri Osman, barabara ya Jomvu hakika jamu ni mbaya sana. Kwa takriban jana Ijumaa na juzi hii jamu ni mbaya sana. Kwani hii barabara huyo hakika anailipia pesa ngapi wewe Osman? Kwa sababu hii ni biashara yake hakika, si biashara ya wakazi wa Jomvu. Kwa hiyo Waziri Osman, sisi kama tutapata jibu, ziko njia nyingine mbadala tutamrisha wananchi, tutazifanya tu, kwa sababu hii ni biashara ya mtu binafsi, si biashara ya kaunti wala si biashara ya wananchi wa Jomvu. Hapana, hii tumekataa Mheshimiwa Osman. Lazima tupate jibu kikamilifu, na bila hivyo tutafanya demonstration ndani ya pale pale barabara ya hakika. Hili tutakupa Mheshimiwa Osman. Kama watu tutaona natija, hata Mheshimiwa Badi Twalib yashawahi kumpata katika jamu pale pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Osman, wewe nyamazia, usinyamazie, sisi tutakwambia ukweli vile ulivyo. Kitu chengine ndugu zanguni kilichotutamausha sisi kama wananchi wa Mombasa County, Mishi Mboko aliposimama kwenye jukwaa, alipozungumza nyimbo kwa Kiswahili, uwanja mzima ulinyamaza kama ambaye hawamjui Mishi Mboko. Lakini alipozungumza kuimba Kijaluo, uwanja mzima ulilipuka, kumaanisha uwanja ule waliojazwa pale ni jamii ya Raila, hakuna Waswahili, ni jamii ya Raila. Na kitu kingine nataka kutoa ujumbe kwa ndugu yetu Geoffrey, chama ni mdogo wa ODM, na bwana D, tunawaambia hino si ngome ya ODM wala Kwale. Kama kweli wewe dini muungwana, ungeliomba msamaha yale yaliyotokea Kwale. Raila kumtusi nani? Mama Achane. Wewe kama Muislamu kweli dhi, mpaka sasa umefunga chama, umefunga mdomo wako dhi. Wewe ni Muislamu kweli? Na hadhi ya kina mama waijua kweli? Wewe dhi, shame on you. Hili ni jambo ambalo linatuuma sisi. Leo mwajatukanwa nyinyi wa pwani kwenu, wewe dhi unashabikia ujinga, dhi unashabikia Odinga. Shame on you. Hii ni aibu sana kwa viongozi kama nyinyi, mnatukanwa kwenu nyumbani, nyinyi mwashangilia dhi na madevu yako hayo. Hii linatukereketa sana. Hii ni siasa tu, lakini hakuna habari ya kutukanana bosi. Kitu cha mwisho tukimalizia, ya kwamba wabunge wa pwani wote hapa Mombasa wamefeli.
Hususan skauti wa Mvita, yani mbunge wa Mvita amefeli pakubwa, kwa sababu mbunge huyu wa Mvita yale anayoyazungumza ati baba njoo tukomboe. Wewe umekomboa vijana wangapi kwanza? Huyo Raila amewaleta pesa ngapi hata wakomboe nyinyi? Wewe Machele akili yako nzima. Wamwambia Raila aje atukomboe, atukomboe na nini Raila? Kama mgao unapewa na serikali, hujui ufanye nini? Leo kama mashule eneo lako yote hali ni ile ndara ndara. Ndio wale wakula bara wanatuambia angalieni kiongozi wao na wale, kumaanisha ule kiongozi mwenyewe hali taabani. Hawa wenyeji wa Mvita atakuwaje? Jamani, hebu tuseme ni kweli, viongozi niliwaambia wakazi wa Mvita, huyu si kiongozi Machele, mkasema oh, pochi nene, pochi nini. Sasa mwalia yale anayozungumza pia afanya kusitasita kama ambaye asukumwa aseme hivi. Niliwaambia vizuri sana, mbunge chagueni Omar Shalo, mbunge chagueni ama Murshid. Hawa ndio viongozi ambao wanaweza kudeliver ndani ya Mvita kikweli kweli, lakini mwenda chagua mtu mwenyewe hali taabani, hali taabani mbunge mwenyewe. Leo mwenda sema nini? Huyu mfundishani kirumbizi ama mchezesheni pungwa, mwajua pungwa, muulizeni Istanbul amfundishe huyu star, wewe star, mfundishe huyu Machele kucheza pungwa. Star mwekee ubani Machele umfundishe kucheza pungwa, ndio pengine atatopoka. Ama Mwenyifaki wa Lamu mwambie amfundishe Machele na mjomba itu Bambamu. Kwa hiyo haya ni masikitiko viongozi tulionao. Jamani, aibu kwa wakazi wa Mombasa yale tuliwapata, tumpata mgeni njoo mgeni balaa. Leo Raila bado kuja kusaidia kaunti hii ya ODM, yeye ndio anafadhiliwa na viongozi wetu. Shame on you. Shukran sana.